Yake mliyokubaliana ambayo umeilipa yote. Sema naam, nimekubali kumuoa Zuhura Othman kwa mahari yake uliyokubaliana.
Naam. Nakubali kumuoa Zuhura Othman kwa mahari yake tukubaliana.
Narudia tena,
E bana, baada ya muda mrefu diamondplatnumz pamoja na Zuchu kutooana au kuchupiana maneno, lakini pia Zuchu ilikuwa long time sana, baada ya kila show akiwa ana perform lazima azungumzie mahusiano yake, kwa nini haolewi na bosi wake ambaye ni diamondplatnumz. Sasa hii ilikuwa too much sana, lakini Diamond alivyoona hivi akaona mbona kama kuna kitu hakiko sawa. So siku ya jana Diamond imefanikiwa kufunga ndoa na Zuchu ya kimya kimya ambayo watu wengi hawafahamu hii ndoa, ni wachache sana, kupitia picha na video ambazo zimepostiwa watu wakaconfirm kila kitu ikawa success. Ndoa imefungwa, Zuchu pamoja na diamondplatnumz sasa hivi wanasherehekea, lakini pia hata Zuchu tulimuona ilikuwa yuko sawa kipindi cha nyuma, ilikuwa yuko low depression, ilikuwa anawaza sana kupitia mambo ambayo anapitia kupitia bosi wake. So hii kitu pia ilimpelekea pia diamondplatnumz kufanya maamuzi ya haraka haraka ili amuoe Zuchu. Lakini upande wa pili Harmonize ameweza kutoa maoni au kutupa dongo kupitia ndoa hii ya wawili na kudai kwamba Harmonize kama shida ni ndoa basi amejifanya kumuoa ili abaki kwenye lebo, na tunafahamu kwamba sasa hivi lebo WCB imebaki watu wachache sana, ikiwemo Zuchu pia ni moja kati ya wasanii ambao wanaingiza incoming pesa ndefu sana kwenye mapato yao ya kufanya show, lakini pia mziki wake unaitika sana na mashabiki wengi sana. Ndio maana pia diamondplatnumz alifikiria akaona nikimuoa Zuchu basi tutakuwa kila kitu kitakuwa sawa, itakuwa ni ngumu sana Zuchu kutoka WCB. Na tunafahamu kwamba siku mbili zilizopita Zuchu alitoa bio yake ya kusainiwa WCB. Kwa hiyo ilikuwa ni mdogo mdogo tetesi ya yeye, ilikuwa sio muda, sio swala la muda sana. Zuchu sasa hivi tungemuona kama wakina Mbosso au wasanii wengine ambao wametoka WCB. Harmonize ameandika kwenye IG yake ya Instagram Insta story, ameandika hivi: kama shida ni ndoa, mbona lilimuoa? Akaweka emoji ya kucheka pale, sio kama mnavyodhani. Fun guy, let here go, you being serious to he my brother, pretend to marry he so she can stay under the label. Akaweka emoji za kucheka pale, na huku akiambatanisha na wimbo wa Zuchu ambao unaitwa Lollipop pamoja na Yemi Alade. Na ikumbuke kwamba Harmonize sio mara ya kwanza pia kumkashfu au kumpandia kifua juu diamondplatnumz. Vile vile pia tukio ambalo lilitokea kipindi cha nyuma cha Ibraah pamoja na Harmonize, Ibraah kutaka kuondoka kwenye record label ya WCB. Harmonize aligusia baada ya diamondplatnumz kuposti na kushare picha ambazo ameonekana ameutumia wimbo wa copy and paste. Harmonize alimchafua sana kwenye IG yake ya Instagram, akaona kama mbona Diamond anamfuatilia sana, anapita upepo kwa msanii wangu. So hii imekuwa mara ya pili sana Harmonize kumsema sema sana diamondplatnumz kulingana na mahusiano yake pia. Sasa tutasikilizia tujue kwamba hii ndoa ni ya kweli ama hii ndoa ni ya mkakati ili Zuchu abaki WCB au kuna namna kama Harmonize ilivyozungumza. Hii ni Bongo Plus TV, mimi ni Riziki Bwana Libya Kitengo, nothing more, peace.
ndoa yako Zuhura Othman kwa mahari yake mliyokubaliana ambayo umeilipa yote. Sema naam, nimekubali kumuoa Zuhura Othman kwa mahari yake uliyokubaliana.
Naam. Nakubali kumuoa Zuhura Othman kwa mahari yake tukubaliana.
Narudia tena.
Tengenezewa na niliu jambo lako.
Mume wangu. We are